Left to right, and I heard that a very important piece dropped off stage. Guess what? I went looking, my brother. I went looking, my brother. Come on, I ain't gonna let that 1 million just fall out. You know what I mean?
Fuck, look at this. I went crazy. I didn't want to show that, but I was stressed.
I wasn't gonna let anybody just walk away with $1 million.
Fuck, I was stressed thinking of my pen.
Straight up.
I was like, shit.
I got you, my brother.
Yes, kama kawa kama kawa is here hapa hivi ni entertainment. Mimi naitwa Brens, hii hapa hivi ni Global TV. E bana, nipo na story hapa hivi kutoka kwenye kiwanda cha burudani. Namzungumzia hapa Diamond Platnumz. Ni msanii ambaye amekuwa akiwakilisha vizuri sana Tanzania katika nyanja za kimataifa. Lakini pia unapomzungumzia Platnumz ni mmoja kati ya washikaji ambao waliinspire vijana wengi sana kuufanya muziki vizuri na kuubadilisha kutoka kule ambako wengi waliuona kama uhuni, lakini pia kuleta huku na kuonekana muziki ni biashara na vijana wanaweza kufanikiwa kupitia muziki. Sasa Mudi ameendelea kudhihirisha hilo ambapo siku ya jana bana amefanya show kule nchini Ureno na paita Portugal, ambapo ilikuwa ni show ya Afro Nation ambayo pia ilijumuisha wasanii wengi sana kutokea kule Marekani, lakini pia Afrika na pamoja na Ulaya kule. Sasa washikaji ambao waliwakilisha Afrika kwenye tracklist pale alikuwepo Burna Boy kutokea kule nchini Nigeria, lakini pia alikuwepo mchizi ambaye anajulikana kama Wizkid Ayo kutokea kule kule 253 Nigeria, lakini pia namzungumzia CK. Tanzania tuliwakilishwa na Diamond Platnumz mwenyewe, na SA kule South Africa kwa Madiba waliwakilishwa na mchizi ambaye anajulikana kama Focalistic. Sasa Diamond bana sio Tanzania tu, ameiwakilisha pia Afrika Mashariki kule, kwa sababu ukiangalia Afrika Mashariki yote ni yeye tu ndo alikuwepo pale kwenye tracklist, lakini pia amefanikiwa kuperform katika jukwaa hilo la Afro Nation pale Portugal, Ureno bana, you understand? Bana, nimejaribu kuingia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, show hii imeonekana kuwa trending sana. Baadhi ya watu wamepost kupitia mitandao yao ya kijamii kama Instagram, Insta stories zimechafukwa na show ya Diamond Platnumz ambayo aliifanya pale, umeona, kwa sababu ilikuwa ni ya kitofauti sana. Tunamfahamu Diamond Platnumz anapopanda kwenye jukwaa basi huwa anahakikisha anawapa kile ambacho mashabiki wanahitaji. Nakumbuka kuna show moja ambayo alifanya pale Dubai, mchizi mmoja kutoka kule nchini Nigeria, baada ya kumaliza kuwatambulisha wasanii kutoka nchini Nigeria ambao walifanya show pale, sasa alihamia kwa Diamond Platnumz na intro ambayo alitoa pale wakati akimkaribisha Diamond Platnumz kufanya show hiyo ilikuwa ni ya kibabe sana, na kwa sababu ya kile ambacho mchizi alikuwa akikiongea pale kwamba Platnumz yani anakuwa kichaa pale anapokuwa anafanya show jukwani, na mashabiki waga wanafurahia sana kile kitu ambacho Platnumz anakuwa anakifanya jukwani. Sasa kimetokea hivi hivi kule nchini Ureno siku ya jana katika jukwaa hilo la Afro Nation, ambapo pia kutokea kule nchini Marekani waliwakilishwa na washikaji kama Chris Brown na wengine ambao walikuwepo pale. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri Afrika Mashariki pale Ureno, kushare stage moja na watu kama kina Chris Brown sio kitu kidogo, na huenda ikawa hata ni mara ya kwanza kushare stage kati ya Platnumz na msanii kama Chris. Lakini watu kama kina Davido, Wizkid Ayo pamoja na Burna Boy sio mara ya kwanza tumekuwa tukiona hivyo, Platnumz amekuwa akishare nao stage. Nimeamua tu nikuletee kitu hicho ambacho Platnumz alikifanya, na kuna video ambazo zimeonekana bana Diamond Platnumz akiwa na mchizi ambaye anajulikana kama Wizkid Ayo kutokea kule nchini Nigeria, lakini pia Focalistic kutokea kule SA kwa Madiba wanapaita South Africa, wakijaribu kuvibe na ngoma ya mapiano ambayo ni ya Platnumz inayojulikana kama hiyo ni ngoma ambayo Platnumz alimshirikisha Focalistic pamoja na washikaji wengine wa kule SA. Sasa video hiyo inaonyesha ambavyo wana vibe na nini, kila mtu akijaribu kuonyesha style yake pale na mzuko ukawa mkubwa sana. Sasa watu wengi bana wamereact kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi nitakuletea kile kitu ambacho Baba Levo amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweka posti ambayo ilikuwa ikisema kwamba namuomba waziri amtangaze Diamond Platnumz kuwa nyara ya taifa na alindwe kama zinavyolindwa mbuga za wanyama, apewe askari wanne na bunduki. Umeona? Sasa baada ya kuweka posti hiyo akasindikiza na caption ambayo Ilikuwa ikisema kazi anayoifanya Diamond Platnumz ni kuitangaza nchi yetu ya Tanzania kwa ukubwa mno, tena kwa hela zake mwenyewe. Akamtagi pale na akaendelea kwa kuandika, anastahili heshima zaidi ya hii alionayo kwenye nchi yetu, anapaswa kulindwa na kila namna ili tuendelee kunufaika na kipaji chake. Umeona, akaweka emoji za kushukuru pale, na kwa chini pale akashuka kidogo akaandika NB na akamtagi pale Diamond Platnumz na akaandika kwamba ndio msanii pekee kutoka Tanzania anayeweza kuwapelekesha wazungu kama anavyotaka. Nenda kaangalia show yake, na akaweka pale hashtag ya Portugal, alafu baadaye akaendelea kwa kusema utakubaliana na mimi. Chini pale akaweka hashtag ya Royal Tour. Sasa unaweza kuona kile kitu ambacho Baba Levo amekiandika, lakini baada ya kuweka caption hiyo kuna mchizi mwingine ambaye alikuja kukomenti kwenye posti hiyo ya Baba Levo, na huyu si mwingine anajulikana kama H Baba. H Baba yeye aliandika kwamba na kuunga mkono tena aongezewe na mtu wa kuonja chakula chake kabla hajala. Ulinzi wa kiafya pia ni kweli ndugu yangu. Umeona mbali sana, umeona, akamtagi pale Baba Levo. Unaweza kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na mchongo huu ambao Diamond Platnumz ameufanya kule nchini Ureno, lakini pia komenti ya Baba Levo pamoja na H Baba kuhusiana na kile kitu ambacho Baba Levo amekisema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa alindwe hata na askari wanne awe nyara ya taifa kwa sababu anaiwakilisha nchi vizuri. Lakini pia komenti ya H Baba, nimeamua tu nikuletee kitu hicho ambacho Platnumz alikifanya. Nimemaliza hivyo, naitwa Brans, ni cheki tu pale kwenye Instagram, naenda kama brans_tz, lakini pia subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
So I got something special for my brother Diamond Platnumz. He don't know that. Is the door open? Close? Come in. Come in, come in.
I got you.
So, down. Okay. So, come in. I got something special for my brother Diamond Platnumz. He shut down the stage. My brother blinking and shining from left to right. And I heard that a very important piece dropped off stage. Guess what? I went looking, my brother. I went looking, my brother. Come on, I ain't gonna let that 1 million just fall out. You know what I mean?
Fuck, look at this. I went crazy. I didn't want to show that.
I wasn't gonna let anybody just walk away with $1 million.
Fuck, I was stressed thinking I was like, shit.
Straight up. I got you, my brother. You know.
Let me get a big video of you guys.
Yeah.
Did you like it? Did I let you down?
That's crazy. You never let me down. You have never let me down. Never. We have never seen